Sekta binafsi, sio sekta ya serikali. Nitoe shukurani kwa kuandaa mkutano huu, na sote kama tunavyofahamu, sekta ya kilimo ambayo ni sekta ya kipaumbele katika maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu ni sekta ambayo katika wigo wa ajira inaajiri si chini ya 70% ya Watanzania wote nchi hii. Kwa hiyo ni sekta ambayo inabeba sehemu kubwa sana ya Watanzania, ingia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa, na pia ni sekta ambayo inaendesha uchumi wa nchi hii. Nikisema inaendesha uchumi wa nchi hii, maana yake ni kwamba hayo tunayozungumza ya mapinduzi ya viwanda, hatuwezi kuzungumzia uwepo wa viwanda bila kwanza kuzungumzia ukuaji wa sekta ya kilimo kwanza, kwa sababu takriban viwanda vyote mnavyoviona asilimia zaidi ya 70, na bado wakulima wengi hawana uwezo wa kukidhi vigezo vinavyoweka na taasisi za fedha ili waweze kukopesheka kwa wepesi. Na hili ndilo linaloifanya sasa hii taasisi yetu ya PASS iweze kusimama katikati kama middleman, kuweza kusimama katikati ya mkulima na taasisi ya fedha ili kumdhamini aweze kukopesheka kutokana na yale mapungufu yaliyopo kwa upande wa mkulima. Na mimi nikiri kwamba bado wakulima wengi changamoto kubwa ni pamoja na kutokuwa na takwimu sahihi za kile ambacho mkulima anazalisha. Tupo hapa katika kipindi hiki, mnafahamu washiriki, tunanunua mazao ya wakulima. Tumefanya utaratibu. Mtakumbuka serikali ilitoa fedha kama bilioni 50 kwa ajili ya ununuzi wa mahindi nchini. Sisi kama Kiteto hatukuwemo, lakini kama viongozi wenye dhamana ya wilaya na tunaojua mzigo walionao wananchi hasa wakulima, tukapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na sisi Kiteto tunaingia kwenye hiyo programu ya ununuzi wa mazao. Mara nyingi sisi tunavuma, lakini utakuta hatumo, lakini tunavuma kupitia upande mwingine tunaingia vile vile. Walipokuja kununua mazao NRFA, tumebaini kwamba kuna shida, wakulima wengi hawana akaunti benki. Kwa hiyo tukaongea na meneja wa benki ya CRDB ambao ndio wanao fedha ile ya NRFA inapitia CRDB peke yake. Kwa hiyo tukaongea na meneja, akaenda kuweka kituo pale Engusero ambako ndiko wanakonunulia. Kwa hiyo mkulima anakuja pale pamoja na kuuza mazao ili aweze kulipwa, hapewi cash. Kwa hiyo anaingiziwa fedha zake benki. Kwa hiyo watu wako pale, ndio kwanza anafika pale mkulima anafungua account ili aweze kuingiziwa fedha. Huu ni mfano naotoa nikimaanisha kwamba bado wakulima wetu zile takwimu za kibiashara ukizitafuta huwezi kuzipata. Yaani kupitia mfano huo, unapokwenda benki wanataka kujua ulipolima ulivuna kiasi gani, miaka mitatu iliyopita rekodi yako ikoje. Kama leo mkulima ndio kwanza anakwenda kuuza mahindi NRFA pale, ndio kwanza akachukuliwe pale afunguliwe akaunti siku hiyo, huyu mkulima hata anapokwenda benki bado iko changamoto kubwa sana kukopesheka, kwa sababu takwimu zake huwezi kuzitafuta ukazipata mahala popote. Wanataka waone walau ndani ya kipindi cha miaka miwili mitatu ulikuwa unapata kiasi gani. Upande wa serikali, halmashauri nadhani huwa wana neno wanasema kwamba mnapokusanya ushuru yale mapato msile fedha mbichi, si ndio?
Kwamba tusile fedha mbichi, yani fedha iende benki afu ikitoka benki ndio mtu atumie. Sasa wakulima kwa sababu wao hawaongozwi na chombo chochote, kwenye uuzaji wa mazao wanakula fedha mbichi. Wanakula fedha mbichi kwa sababu anapouza anapokea, anaweka kwenye mfuko wa suruali ama wa koti, na anapita kona nyingine nyingi tu kabla hata hajafika nyumbani. Kitakachofika nyumbani Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Ukweli ndio huo. Lakini kama kungekuwa na utaratibu, hata hawa wanaokuja kununua mkawekea utaratibu kwamba mimi nakuuzia, lakini fedha kaniwekee benki. Kwanza utakuja kutumia wakati akili yako sasa imeshatulia. Yaani ule mhemuko wa fedha haupo. Sasa umeshatulia na akili iko sawa, unaweza ukatoa kwa utaratibu. Lakini pili, itakusaidia pale unapokwenda hata kukopa. Takwimu zako zitakuwa zinaweza kuonekana kwamba umezalisha kiasi gani na mtiririko wa fedha kwa upande wa akaunti yako unaonekana uko wazi. Wakulima kama milioni 2.8, lakini na kuzalisha ajira kupitia dhamana yenu na mikopo iliyopatikana, ajira zaidi ya 5,000. Hii kwanza inatia moyo, na mimi naamini tunao nafasi kubwa ya kwenda zaidi ya hapo, kwa sababu kwanza hawa walikopa kimya kimya, wao ndio wanaojua PASS waliijuaje na waliifikia vipi. Naamini kwa mara ya kwanza PASS kuja hapa Kiteto ni pale tulipowaalika kuja kwenye mkutano wetu wa wadau wa alizeti. Ndio mara ya kwanza mmekuja hapa, ilikuwa ni mwezi wa 8. Na mimi nakumbuka aliyekuja hapa anaitwa Diana, nafikiri Eliabu, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Ndio huyo eh? Sijachoka kiasi cha kusahau majina. Na nadhani kupitia mkutano huo ndio umefungua fursa sasa ya ninyi pia kuja kuona kwamba kumbe Kiteto haivumi lakini imo. Taratibu tunafungua fursa. Sasa kama tuliweza kukopa kwa kiwango hicho bila PASS kufika hapa kwetu kutupa elimu ya hii dhamana wanayotoa kupitia mikutano hii ama mkutano huu, naamini sasa tunakwenda kufunguka na kujua namna ya kuwafikia kama wadhamini katika mikopo tutakaokwenda kukopa kwa ajili ya shughuli za kilimo, ufugaji pamoja na uendelezaji ama uongezaji wa thamani ya mazao yetu ya kilimo. Lakini kuna mambo ambayo napenda pia washiriki wayafahamu. PASS, kabla sijaja nimeisoma kidogo. Mnajua unapoalikwa mahali lazima usome. Unakuwa umepewa homework kidogo. Haipo kwa ajili ya wakulima peke yake. Tuangalie ule mnyororo mzima wa wakulima. Bahati nzuri kagusia hapa, lakini alisema viwanda vikubwa. Sasa msisikie neno viwanda vikubwa mkadhani kwamba viwanda vikubwa basi ni vile mnavyoviona mnapokuwa mnasafiri barabarani kwamba ni kiwanda likubwa sana. Hapana. Tunapozungumzia viwanda tuzungumzie vile vinavyoongeza thamani kwenye mazao yetu sisi wakulima. Navyo hivi PASS wanaweza wakatoa dhamana ya mikopo. Mimi napita hapa mjini, ninaona jinsi ambavyo bado tuna struggle, tunapambana kuhakikisha kwamba walau tunakamua kamua alizeti. Natumia neno kukamua kamua kwa sababu kama hatukamui kamui manake wasingekuwa wananunua zile pumba ama mashudu kwenda kuyakamua tena. Kwa hiyo unakuta wewe unakamua kamua kwa sababu bado yale mashudu yananunuliwa yanapelekwa kwenye viwanda vingine, pamoja na kwamba mwisho yanakuja kuwa chakula cha mifugo, lakini kwanza pia wanakwenda kuyakamua mafuta. Kwa hiyo tunakuwa tumebakiza mafuta mengi sana, nayo hii ni hasara kwa mwenye kiwanda chake. Kwa hiyo washiriki hawa miongoni mwao kuna watu wana viwanda vidogo vidogo.
Sasa ulizungumzia viwanda vikubwa vikubwa, sisi tuzungumzie viwanda vidogo vidogo hivi vya kuongeza thamani kwa mazao ya wakulima ili walau tuweze kupata kile ambacho tunastahili kukipata. Katika sekta ya mafuta ya alizeti kuna single na double refinery. Wengi hawa wenye viwanda vidogo vidogo hivi wanafanya single refinery, na mafuta ambayo yako recommended ni yale ambayo yako double refined. Kwa hiyo tuangalie namna ya kuwasaidia hawa waweze kuwa na uwezo kwanza, of course, kuwaandalia maandiko. Mmetamka wenyewe hapa, watawaandalia maandiko, ni kazi yao, tena bure. Sijasikia ukisema gharama, au zipo au inakuwa sehemu ya mkopo, lakini mtaongea wakawaandalie maandiko ili tuingie sasa katika ile double refinery, ili mafuta yetu yanayotoka hapa yaweze kupata muhuri wa TBS kwamba haya sasa yanakidhi viwango. Sasa kama tulikuwa hatujui, tuingie huko kwamba watatusaidia pia katika kuongeza thamani, watakuwa dhamana yetu katika kupata angalau mikopo kwa ajili ya kununua mashine zilizo bora zaidi ya hizi ambazo tunatumia. Na mimi nachagiza kwenu tutumie nafasi hiyo tukajifunze namna ya unenepeshaji wa mifugo, kupeleka mifugo iliyokonda inaonekana kwamba unawakimbiza wasife, tena especially kipindi hiki ambacho ni cha ukame. Lakini ukiwa na utaratibu mzuri wa kunenepesha mifugo yako utauza fedha unayotaka mwenyewe. Kwa hiyo PASS hawako hapa kwa ajili ya dhamana ya kilimo tu, ni pamoja na upande wa mifugo. Nilitaka hili nalo nilizungumze ili tuende pamoja, sekta zote mbili, sekta ya kilimo na sekta ya mifugo pamoja, kwa sababu zote kwetu sisi ni sekta muhimu sana, kwanza kwa uchumi wetu kama wilaya, lakini pia katika mchango wa uchumi wa taifa letu kwa ujumla. Ni jambo jingine niwaombe, kwa sababu sasa tunataka kufungua fursa kwenu muweze kukopa, lakini kikubwa ninachoomba kwenu, tuheshimu dhamana tunazopewa. Tuheshimu sana dhamana tunazopewa. OCD yuko hapa. Unapokuwa umemkamata mhalifu, ili uweze kumwachia aje kesho yake inakuwaje? Yaani unamwachia kwenye mazingira gani? Maana ndio hiyo, hawa watakudhamini, na nimeona mikopo yao wanadhamini kati ya 20% mpaka 60%. Watakudhamini, lakini wewe umepewa hiyo ni dhamana tu. Yeye amesimama katikati ya benki na wewe ili wewe ukopesheke. Sasa unapokuwa mtoro kama yule aliyepewa dhamana ya polisi alafu baadaye akapotea, maanake yule mdhamini imekula kwake, si ndivyo inavyokuwa? Sasa ili tuweze kuaminika, lazima sisi kwanza tutambue dhamana tunayopewa na kujua kwamba hakuna dawa nyingine. Dawa ya deni ni kufanya nini? Ni kurudi kule kule. Wewe utaona umenufaika kwa kupata fedha zote kwa pamoja, lakini ndugu zangu, kurudisha fedha sio mchezo. Na unaweza kuwa umefanya hesabu vibaya ukajikuta kwamba kumbe kiuhalisia ulistahili kutumia milioni 30, lakini kumbe wewe kwa muhemuko tu wa kusikia mkopo umekopa 50, kumbe umejitundika mbali zaidi. Kumbe kama ungekwenda kidogo kidogo unakuta kumbe mwisho naishia milioni 25 sio 50. Kwa hiyo hata kwenda kwenye riba kubwa, kwenda wapi, hufiki huko. Utaishia mahali ambapo kiwango chako kinafikia na utaweza kulipa. Lakini mtu ukishampa milioni 50 wakati mahitaji yake ni 25, fedha haijai kukosa kazi. Haijai kukosa kazi hata siku moja. Atakwenda kuitumbukiza kwenye miradi mingine ambayo miradi hiyo haina tija na matokeo yake ni mkopo kuonekana kwamba haulipiki.